Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, bila kusahau, be blessed too. Guys, YouTube itatuonesha maneno. That's why nasema kazi yako ni kuhakikisha simu yako iko na bundles, ama kama ni wifi unatumia, make sure umeilipia on time. Juu mimi tunaonanga YouTube wakati mwingine hata nashangaa. Sasa huyu jamaa wa vest alitoka wapi? Before hata tuongelee mambo ya vest, ngojeni. Kuna hii story wamekuwa wakipiga, this is the third day. Senior Dave, wacha niseme team venye wako hivyo. I think wamekuwa wakiongelelea kwa wale ambao washikanishi, wamekuwa wakiongelea wasichana wa Fred. Wasichana wa Fred. Unajua Fred amekuwa akidate wasichana, na hao wasichana mmekuwa mkisikia wengine wakisema tulikaa na Fred miezi kadhaa, tulikaa na Fred siku kadhaa, sijaiona akienda job, tulikuwa tunamfanyia hivi na hivi, hatujaiona vitu zake za kazi, vitu kama hizo. Mimi sasa hapa ikifika hapo mimi sitaunga mtu mkono. See, it was meant to men talk, eh? Na hiyo ni kama walikuwa wanaongelea those ladies. Sasa ikifika ni hapo, mimi siwezi unga mkono hapo. Natetea wanaume na natetea wanawake. Siko hapa kutetea wanawake peke yake. Ngoja nikuulize. Wewe asubuhi, you are a lady, unaamka asubuhi una prepare chakula vizuri, una prepare your man, unahakikisha amevaa vizuri, amepiga luku, unampea chai, alafu anaondoka na kuambia goodbye, naenda job. Wewe umetulia tu hapa ati my husband ameenda job. Like who does that? Unaishi aje na mtu mwenye hujui anafanya kazi gani? Na kama ni jambazi? Na kama ni jambazi je, waende waibe mahali after ameiba kule nje, eh? After ameiba kule nje wakose kugawana hizo vitu vizuri, hao watu watakuja kufanya revenge na wewe na mtoto. Kwa sababu huyu mwanaume amekukosea kule, ata revenge na familia, ndio mwanaume afanye nini? Asikie vibaya. Asikie, kwa sababu unajua vitu za wizi hakuna mahali watakushtaki. It's either wachome vitu zako ama wa revenge na kifo. Ama usikie wamekidnap na bibi, vitu zenye hujui. Aya, kitu imefanyika ama amepata accident by bad luck ama amepotea by bad luck. Unaulizwa wife, fulani ni bwana yako? Yes. Alitoka kwa nyumba lini? Eti ni juzi na sijamuona. Oh, anafanyanga kazi wapi? Maana tumemuokota labda bahati mbaya amegongwa na gari. Anafanyanga kazi wapi? Eti sijui. Like really? Hujui penye mzee anafanya? Kwanza hata watakushtaki. Wataona ni kama wewe kuna venye unajua kitu yenye inaendelea kati yako na mzee. Utakosa aje kujua penye mzee anafanya kazi? Huwezi sema ati hujui chenye mzee anafanyanga for a living na anakuletea pesa na anakuja kwa nyumba mnaishi naye. Kwanza mtu wa kwanza kujua ni nini mzee anafanya inafaa kuwe bibi, alafu familia ndio watajua baadaye. Familia istahili kujua mwenye mnaishi naye. Wanaume pia the same. Wewe uko tu hapo unaendanga shughuli zako, mtu akikuuliza bibi anafanyanga kazi gani ati sijui, but anaendanga tu job. Sasa wewe ni mwanaume, are you a man? Na unakaa kwa hiyo nyumba ati bibi anaendanga job. What if anaendanga kujiuza, alafu hizo pesa analeta, akileta nyinyi mnafanya tu maendeleo. Ataendelea kujiuza, atazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukishangilia yes. Ukishangilia kumbe unalea watoto wa Njoroge, utalea wa Omondi, utalea wa Shikwekwe. Hao watoto kila mtu na babake. Na watakupenda mpaka useme kweli we, niko na watoto wananipenda. Sometimes akiondoka akienda job, mfuate na pikipiki, ameenda na gari, mfuate na pikipiki. Kama ni mahali pa kufuti, mfuate nyuma ukijificha. Ujue anafanya nini. Mambo ni mengi. Kitu ita happen, utaingia kwa mtego. Mbona unaishi na mtu mwenye hujui? Na kama ni jambazi hujai sema kwa nini? Usikubali kuishi na mtu mwenye hujui anafanya kazi gani. Make sure tafuta kwa vitu zake za kazi, documents, ujue ni kazi gani. Msikae hapo kifalafala hivi maziwa mala mala. Eh? But anyway, sijasema ati niko against them, but hiyo tu ni opinions zangu. Si vizuri kukaa na mtu mwenye hujui anafanya nini. That's very bad. Alafu inakaa ni kama uko responsible, hujui ni nini unataka kwa maisha. Then ngojeni, kuna huyu jamaa wa vest. Mimi hata sitaki kuguza story ya Ibrahim, maana nilisema jana serikali yetu kuna mahali inalala ama kuna kitu inaendelea ni sisi hatujui, kwa sababu serikali ya Kenya, nilisema vizuri, serikali ya Kenya kutoka kitambo, kuna ilifika 2021 to 20, hapo 2021, 2020, 2021 ilifika mahali serikali ikasema Watoke kwa vikundi, maana walikuwa wanaishi kwa vikundi kama police station, na kuna wengine walikuwa wanaishi kwa station. Ilifika mahali wakawaambia no, this is enough, endeni muishi na raia, but nyumba tutalipa. Na walikuwa wanalipiwa nyumba. Hata my boyfriend alikuwa askari. Nasema nikijua kitu nasema alikuwa askari na walikuwa wanalipiwa nyumba. Yes. Sasa sijui kama kuna vitu zimebadilika. Saizi unasikia askari sijui anataka pesa za nyumba, mara amepotea askari wa mtafuti. Sasa hivi kuna police station inakuanga, kuna zizi station, ukienda hata station ama askari wote wanaabudu. Kama kuna Waislamu wanaabudu, kuna kanisa ziko. Wakati anapotea wakijua hiyo nini, hiyo mission ni spiritual, wanaandamana kama maaskari venye Dave hufanya, wanaandamana na maaskari na mapastors, wanaenda wanatafuta mtu wao, lakini wamelala eti Dave ndiye anatafuta maaskari ambao wamepotea. Ibrahim amepotea, Charles ndio huyo, vitu zimefanyika hata sitaki kuongea. Sasa kuna huyu kijana wa vest. Sasa penye imebaki, wakati Champe atarudi, sasa yeye naye atarudi na box, atarudi na innerwear. Juu sasa penye venye mambo inaenda, juu sasa hiyo ni mwili gani? Ama kuna mtu amemvaa? Ama ni nini inaendelea? Ama ni mashetani? Ama ni mavingumu? Juu vitu zingine hata mimi sielewi. Mtu hata akinieleza sasa hiyo rangi alitoa wapi? Ama tuseme ni zile tattoo zenye mtu anakuambia vaa nguo alafu anakuspray. Inaweza kuwa ni hiyo, juu hata sielewi. Jamaa naye ako comfortable na mkae mkijua huyu jamaa ilikuwa setup. Huyu jamaa Mavingumu alijua vizuri ata wanakuja. Nilikwambia wachawi wanakuanga na kioo. Wanajuanga kila kitu ina happen. Walikuwa washaona kwa kioo na washajua. So walituma huyu jamaa kama setup akae pale njiani, atrap Dave then ampeleke. Juu mliona alifanya tu kumbavu wake ati sijui Dave kufa na Dave naye akaanguka. Then Dave na shangaa alitoka aje kwa nyumba bila Bible, na mnamuonanga na Bible hata akifanya video anakuanga na Bible. Hakubeba Bible. Sijui mbona akategemea Bible ya Apostle, but anyway wacha tu waombe maana hii mission si rahisi. Na ukiangalia huyu kijana mapepo ishaenda. Ule ni kijana tu ambaye alitumwa na akapewa nguvu kidogo. Huyu kijana hana nguvu mingi. Juu unaona hata hawakupambana sana ati wanavuruga. Kuna watu wengine wako na mapepo zimejaa. Wakati unaanza kufanya deliverance, hiyo mapepo haiendangi haraka. It's like tena mnaanza kufight, mnapigana. But unaona huyu jamaa, deliverance tu 1 minute ako sawa. So kumaanisha huyu kijana ndiye atatupeleka mpaka kwenye Abdalla ako. Huyu mzee si anaitwa Abdalla, huyu mzee mchawi mwenye wanaenda kutafuta yule aliroga Fred. Anaitwa Abdul. Sijui ni Abdul, tumuite Abdul ama tumuite Abdalla. Yes. So ni yeye alimtuma na si eti alimpatia nguvu enough, alimpatia tu nguvu kidogo na ishaisha. So akisikia kuna maaskari na mapasta, atatandikwa tu makofi mbili na atapeana kule huyu mzee ako na bunduki na vitu zingine. Then vijana, si muende kanisa woye. Vijana mnatumika vibaya. You can imagine huyu ni kijana mdogo. Ona Champe. Sijaona waganga wazee ni kale kamzee Kabdul peke yake, huyo mmoja. But sasa wengi wanatumika kina Bravo, vijana wadogo. Sasa sijui watajijenga lini wakiwa kwa uganga. Anyway guys, sisi kazi yetu ni kuwaombea na tuwashike mkono because this mission si rahisi. Mambo si rahisi venye mnafikiria, but mimi naona watafaulu. Watafaulu kama Apostle ameenda na ule mwingine anaitwa Pastor nani? Nyaga. Ule pastor kwa wale ambao wanakumbuka Freddy vizuri. Fred wakati alikuwa anapigana na macousins juu ya shamba kule Ushago Ujaluoni. Mnakumbuka pastor venye aliplay a very, a very big role. Alikuwa hapo kila time. Wakati wa vita alikuwa hapo, wakati wa wachawi alikuwa hapo. Hata Ndola akirogwa usiku akifanya nini? Ndola hata akanyonga mwingine ikawa ni kama wametoroka. Watu wote walitoroka juu ya nani? Ndolo kunyonga mchawi. Hata walidhani mchawi amekufa wakahepa. But that pastor was just there. Wakati walirudi walipata tu huyo pastor akiomba. Hakutoroka. Alisema Mungu mwenyewe atanipigania na akakaa pale. But nzuri wakati walirudi wakipata akiomba, wakapata huyo pastor aliomba na ni ukweli huyo mchawi mwenye Ndola alikuwa amenyonga hakukufa. Hiyo ni bahati nzuri juu sijui wangehamia wapi juu ya cases kama hizo. So mkiona Nyaga, muone Apostle, mjue mambo iko sawa, worry less. Alafu maombi yako pia usaidie. So anyway guys, thank you so much for watching. Kama uko na comment, wacha tu pale chini kwa comment section, mnafikiria aje. Anyway guys, thank you so much. Bye bye. Mkuwe na siku njema.